Wapendwa watazamaji, kama mlivyojionea, na hapa nipo na baadhi ya wanufaikaji ambao wameweza kunufaika na tukio hili, na mmoja nilionaye hapa ni dada yetu ambaye nadhani wote mnamfahamu, si mwingine ni Asia. Asia nadhani mmekuwa mkimtazama tangu akiwa anasaidiwa na taasisi ya Nitetee Foundation, na leo katika msaada ambao umetolewa na The Desk and Chair Foundation, naye ni mmoja wa wanufaikaji. Asia, mambo vipi?
Safi.
Ehe, naona una furaha kweli kweli.
Na furaha sana ambayo yani nashindwa hata jinsi gani ya kueleza mbele za watu. Yani nasikia furaha ambayo natamani kuhamishia kidogo.
Asante sana. Hebu tueleze kiufupi, ilikuwaje mpaka unafikia siku ya leo unaweza kupata msaada huu wa shilingi milioni 2 kwa ajili ya mtaji?
Kwanza namshukuru Mungu kwa upendo wake wa pekee wa kunikutanisha na taasisi ya Nitetee Foundation ambayo imenifanya mpaka nikakutana na taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambayo mpaka leo imeweza kunipatia kiasi cha pesa shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuanzisha biashara ya saluni. Namshukuru pia Mungu kwa upendo wake, yani sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine, wahitaji ni wengi sana sana sana, lakini kwa wale wengi amenichagua na mimi kusaidiwa ili niweze kuwasaidia hata mimi pengine wengine siku za mbeleni.
Okay, Asia, unaweza ukatuambia labda mipango yako ni ipi, na labda kiufupi mafunzo haya, kwa nini uliamua kusoma urembo na urembo huu uliusomea wapi?
Kwa nilivyougua nilipata gangrene, kwa anayekumbuka, nikakatwa miguu miwili pamoja na vidole 9. Nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa kwamba siwezi kufanya chochote wala kufanya lolote. Namshukuru Dr. Flora Rauo ambaye alinilipia gharama ya kusoma katika chuo cha Nifo Beauty College. Nikajifunza makeup na pamba maharusi, nafunga lemba na bana style.
Wow. Hongera sana.
Kwa hiyo nahisi nitafungua saluni, yani mipangilio yangu kwamba nitafungua saluni ili kujiajiri na pia kuajiri watu wengine.
Okay, tuambie labda Watanzania wajue, je, mpaka sasa hivi mikakati ni ipi, au unapotoka hapa ndo unaenda kukaa chini kuanza kuandika nitafanya hiki nitafanya hiki, ni picha gani ambayo tayari ushaijenga katika kufungua ofisi yako?
Kwenye akili yangu ni vitu vingi ambavyo nimeshavipanga, na sio kwamba leo ndo nimeambiwa kwamba ni kwa sababu hizi hela zilikuwa zishapangwa muda mrefu kama nitapewa, sema ilikuwa bado sijapewa rasmi, lakini kwa akili yangu mimi ninavyojua bado sijawa mzuri kwenye biashara, bado nahitaji msaada wa mamii. Kwa hapa nimepewa hizi pesa na tarajia siku yote nitaenda kwa mamii ili kupata ushauri zaidi, kwa sababu nikikurupuka.
Mami ukimaanisha nani?
Flora Rauo ambao ni dokta.
Okay.
Ndio. Nikikurupuka naweza kashangaa naenda kuzifanyia starehe, nikanunua kagauni kangu hapa nikasema Kwa hiyo nahitaji msaada sana wa mawazo na vingine pia. Unajua yule licha ya kuwa mama yetu anayetulea ni mfanyabiashara pia. Ndio.
Basi mimi Asia ni kushukuru sana na nikupe hongera kwa msaada huu.
Asante.
Nadhani mimi nakuamini bwana. Mimi najua wewe ni kichwa na utaenda kufanya makubwa sana.
Asante, nakutegemea pia.
Haya, shukrani sana, asante sana. Niko na dada mwingine hapa, atajitambulisha naye atatuambia ameguswaje na baraka hizi na kutoka The Desk and Chair Foundation. Dada, mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Bora.
Nani?
Bora.
Bola. Bola, wewe umenufaikaje na tukio hili kutoka The Desk and Chair Foundation?
Nimefanyika pakubwa sana kwa sababu amenisaidia. Cha kwanza kwanza. Kaanza kumsaidia mume wangu, kapata afadhali, alikuwa na damu, madonda alikuwa mengi, wakamsaidia. Kwa sasa hivi alikuwa hata muda wa kukaa kwenye baiskeli alikuwa hakai, ila anakaa, namshukuru Mungu madonda yale hamna. Na muda nimekaa kweli nikaona kwa sasa hivi sina biashara yote ile. Ila nikawapata mtu akaniagizia kama mashuka mawili nikafuma. Nilivyofuma ile shuka nikamletea mzee kwamba mzee nauza shuka, akaniambia kwa shuka ile unauza shilingi ngapi? Nikamwambia bei ambayo nilikuwa nauza, akaniambia basi bei nilipige picha ili niliposti ili tukuongezee mtaji.
Na akawa ameniambia hivyo, kwa hiyo nikarudi nyumbani. Leo saa 6 ndo akanipigia simu ya kwamba uje mida ya saa 9. Nikawa nimekuja, nilikuwa sijui chochote kile. Kwa hiyo muda nimevofika na akaniambia kuna mtu kajitokeza kusaidia shilingi 500,000 ya mtaji. Kwa kweli nimeshukuru sana sana kwa sababu hii taasisi inasaidia watu wengi sana. Sio kwamba tu mimi ndo kwamba nimesaidiwa, wapo wengi wamesaidiwa. Na wapo wengine wanahitaji jinsi ya kusaidiwa ila wanakosa nafasi, wataanzaje jinsi ya kusaidiwa. Kwa kweli namuomba Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu aweke maisha marefu sana na wazidi kusaidia watu wengi ambao walikuwa hawajui wako sehemu wapi, wako mbali na wanasikia tu, wanasikia fununu ile wanajua kwamba tutapita wapi, tuanze njia ipi ili tupate msaada. Wengine wanakufa kwa sababu kukosa msaada. Ila ninachoomba tu Mungu kwa kweli, ambao wapo mbali na ambao wapo na ndugu zao wamo ndani, naomba wasogee ili wapate kusaidiwa.
Asante sana Mama Moshi, kiufupi msaada huu unaenda kubadilisha nini katika maisha yako?
Msaada huu unaenda kunibadilisha kwa sababu mambo mengi ambayo yalikuwa anahitaji mahitaji, na mgonjwa ndani anahitaji mahitaji mengi. Kwa hiyo ambaye alikuwa anatusaidia ni mama. Mama na yeye umri umeenda, na unakuta muda mwingine hali ndio hivyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo mnabaki ndio hivyo mpaka uje kwa mzee umlilie shida, mzee, yani nilikuwa na shida kitu fulani. Akiwa nacho akikwambia leo ninacho anakupa, akikwambia kwa leo siko vizuri, naomba uje siku fulani, ukienda unapewa. Kwa kweli huu mtaji nitaufanyia kazi, mashuka nitanunua, nitamletea mzee anipostie sehemu mbalimbali ili mtu yoyote yule atanunua, ili na mimi nipate kuendelea ambapo nilipotegemea kwamba nifike na mimi kama mfanyabiashara ambao na wenyewe wanaosikika huko, mnasikia mfanyabiashara fulani kapewa tuzo, na mimi natamani nifike huko kama wengine.
Asante sana, asante sana. Huyo ni Mama Mosha ambaye nadhani Mosha ni kaka ambaye aliugua kwa muda mrefu na mnamfahamu, nadhani pia alipita katika taasisi ya Nitetee Foundation na sisi tukamsaidia kwa uwezo wetu. Bado naendelea na nakutana na dada yangu mwingine hapa, naye tutaomba ajitambulishe. Dada, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Anifa Juma.
Anifa Juma, hebu tuambie tukio hili kwako limekujengaje?
Tukio hili kwa kweli limenifurahisha. Nimefurahi alafu pia nikahuzunika. Kwa sababu yani nimeona walemavu walikuwa hawawezi kutembea, wanatambaa, lakini leo Septen Meji ameweza kuwatoa kwenye hali ya kutambaa, wanaweza kuendesha baskeli wakazunguka mitaani na wenyewe wakafurahi kama binadamu wengine. Nimefurahi sana na pia nikapata huzuni wa furaha.
Asante. Nadhani kama sijakosea, bila shaka na wewe ni mmoja wa watu ambao wananufaika na taasisi hiyo, si ndio?
Ndiyo.
Kwako wewe taasisi imekusaidia?
Kwangu mimi taasisi ilishawahi kunisaidia mguu wa bandia. Kwa kweli nawashukuru sana taasisi ya The Desk and Chair. Walinisaidia mguu, nilikuwa siwezi kutembea, natembelea magongo, wakanipa mguu wa bandia, sasa hivi natembea, nafurahi.
Asante sana. Huyo ni dada yetu. Unaweza ukaona ni kiasi gani taasisi hii kwa kweli inafanya makubwa sana na inafanya maajabu mengi. Wengi tunajua na tumekuwa tunaona kazi nyingi ambazo zinafanywa na taasisi hii. Tuendelee kuangalia watu ambao wanafahamu na wamekuwa wakiona kazi ya taasisi hii, na hapa nipo na moja ya wafanyakazi wa The Desk and Chair Foundation, na si mwingine ni dada yetu Salma ambaye mmekuwa naye mkimuona akiambatana na mzee mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation, mwenyekiti mzee Sipten. Dada Salma, mambo vipi?
Safi.
Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Kwako wewe ni unajisikiaje kuweza kuwa sehemu ya kurudisha furaha kwa vijana na wakina mama wengi ambao tumeona wamepata msaada wa vyerehani, wengine mtaji, wengine watoto wao wamepewa baiskeli za watoto wao. Wewe kwako wewe hii unaizungumziaje?
Nafurahi sana kuona wanawake wenzangu sasa hivi wataweza kuinua kupata 3,000, 5,000 kwa siku, kuacha kuwa wategemezi. Kwa hiyo nimefurahi sana na wale ambao na watoto walemavu, kwa hiyo sasa wanaweza wakafanya hata vibiashara vidogo vidogo, wakikalisha watoto wao pembeni wamewakaa, wanaweza wakatengeneza vibiashara vidogo vidogo, kwa hiyo wanaweza wakaendelea kimaisha.
Kwa hiyo nafurahi sana kuendelea kuona taasisi yetu inaendelea kusaidia kina mama, wamama wenye watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo nafurahiaga sana kwa kweli.
Asante sana kwa kweli, ni kazi kubwa ambao wanaifanya na ni swala la kuwashukuru na kuwapongeza sana. Bado naendelea na nimebahatika kukutana na mama yangu ambaye naye ni mmoja wa wanufaikaji na ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakiona kazi ya taasisi hii ya The Desk and Chair Foundation. Tutamsikiliza naye kwa uchache sana anazungumziaje tukio hili. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, habari za leo?
Salama. Mama, umeona kitu ambacho kimetendeka pale na wewe ni mmoja wa mashuhuda na yamkini watu ambao kwa namna moja ama nyingine umeweza kuguswa na taasisi ya hii ya The Desk and Chair Foundation. Kwako wewe hili kwako linakaje?
Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Valeria Joseph, natoka katika wilaya ya Nyamagana ndani ya jiji la Mwanza, ni mkazi wa Mkuyuni. Nimefurahishwa sana na tendo hili la kupewa msaada wa vifaa vya kufanyia kazi, yani cherehani. Nimefurahishwa sana, wametusaidia kwa sababu mimi kama mlemavu kazi ngumu siwezi kufanya, lakini kazi kama ya kukaa na kushona nina uwezo nayo, lakini nilikuwa nimeshindwa kufanya kazi kama hiyo kutokana na kipato changu ni kidogo, sikuwa na uwezo wa kununua cherehani. Kwa hiyo nimefurahi sana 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 sana.
Okay, asante sana. Huyo ni mama na mnaweza mkaona ni kiasi gani ana furaha leo amepata cherehani ambayo inaenda kumsaidia kujikimu kimaisha. Kama tunavyojua, hatuwezi tukaongelea taasisi ya The Desk and Chair Foundation bila kumzungumzia baba yetu Mzee Sipten Meji, na niko naye, yeye ndo mhusika mkubwa, na tunapoongelea baraka hizi ambazo umeweza kuziona, basi hatuwezi tukamweka pembeni, na tutazungumza naye mawili matatu kwake yeye hili limekaaje mpaka ameweza kutafakari na kuwafikiria wahitaji ambao mmeweza kuwaona. Baba Shemu, pole na majukumu,
Marhaba. Asante sana, nashukuru.
hongera pia.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Ndio tumeona wakina mama wengi wamenufaika, vijana pia ambao wameweza kupata baiskeli, watoto. Hili kwako wewe ni nini kilikusukuma katika kuweza kuwafikiria watu kama hao?
Okay. Kama unavyofahamu kwamba sisi ni shughuli zetu za miaka mingi tunafanya na tumesajiliwa rasmi kama NGO, na moja ya kazi yetu ni hiyo. Japokuwa sisi tulipoanza kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuchimba visima, lakini baada kwenye matembezi yetu tumekuta hizo changamoto mbalimbali ziko kwa upande wa kina mama, kwa upande wa kina baba, utakuta walemavu. Basi tuliona kwamba uwezo tunao wa kusaidia angalau kwa watu wachache. Ndio sasa tulivyoanza ni hivi unavyoona. Ndio, lakini hapo ndipo tulipofikia, na tunawashukuru kwa kweli wafadhili wanapoona kazi zetu basi wanaendelea kutufadhili na wanatuamini. Ndio maana utakuta mtu anakuletea ufadhili mkubwa kiasi hicho ulichoona leo. Ndio.
Ndiyo baba, asante sana. Na labda wito wako ni nini kwa vijana wengine, wakina mama ambao labda yamkini wameona tukio hili na wao wangependa kupata msaada kama huo, kwako wewe una lipi la kuambia?
Kwanza lazima tukubali jambo moja kwamba unapopata matatizo kama hayo unaikubali kwamba tatizo au changamoto ipo na hakuna haja ya kuona aibu wala kujificha. Unaona, na wanapojitokeza, wanapokuja kwetu, sisi pia tunapata fursa ya kupanga mambo yetu. Hao wote unaona ambao wamekabidhiwa cherehani ni takriban miezi miwili walikuja kwangu kwa wasaa mbalimbali, na ukiwauliza wanasema mimi nafahamu kushona lakini sina cherehani. Mimi nafahamu kushona lakini na kodi cherehani, hela yangu nusu inaenda kwenye kulipa kodi. Sasa hapo na sisi tunapata wazo kwamba hapana, huyo tungempa moja kwa moja basi inakuwa ni ya kwake, anashona kwa muda wake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Wito wangu ni kwamba inapotokea hizo changamoto, jitokezeni, jitokezeni. Hiyo najua inahitaji ujasiri, lakini ukishajitokeza mara moja utaona mambo yanaenda vizuri sana. Na mtu asijisikie vibaya, kwa mfano kuwa na mtoto mlemavu. Mimi naona nasema hao basi hatuna neno la kuweka pale mlemavu, lakini binafsi nasema kwamba hao ni malaika. Mwenyezi Mungu anatupa fursa ya kutoa huduma kwa binadamu mwenzako. Kwa hiyo vitu kama hivyo fikisheni, na sisi pia tunapata mawazo na namna ya kujipanga.
Labda hatutaweza kumaliza yote, lakini angalau tunaweza tukasababisha maisha yanakuwa kidogo mazuri kuliko hivi watu wanavyoteseka.
Asante sana. Tumeona pia kulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ndio.
Inaonyesha ni kiasi gani serikali pia ina support kazi ambayo mnaifanya.
Kwa kweli kwa upande wa serikali nasema kwamba na salute. Hatujawahi kukwama kwenye jambo lolote ambao tumekuwa tukiwafikishia. Na hii kama utaona leo amekuja hata muda wa kazi ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo kwa support kwa upande wa serikali tunayo kubwa sana, na wanafuatilia kazi zetu na sisi, na tunashirikiana vizuri. Inapotokea jambo basi tunashirikiana pale pale ili ile tatizo tuweze kuiondoa mara moja. Na hii ndio sasa utakuta inajenga undugu, na kwa sababu tuko watu wa aina mbalimbali, rangi mbalimbali, kabila mbalimbali, wakati wa watu wenye hulka mbalimbali, lakini hizi vitu vinasaidia sana kujenga umoja. Ndio kwa kweli kwa serikali natoa pongezi na pia nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunapewa siku hadi siku. Unajua ni ngumu sana afisa kumtoa kwenye muda ambayo sio wa kazi, lakini umemwona mkuu wetu wa wilaya kutoka alivyokuja ameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Ndio.
Swali la mwisho mwenyekiti.
Ndio.
Tuna taasisi nyingi hapa Mwanza, lakini ukiangalia ushirikiano wa taasisi nyingi katika mkoa wa Mwanza ukoje kwa upande wako?
Unajua kila taasisi ina katiba na taratibu zake. Nilichogundua ni hiyo, labda taasisi nyingi wanashindwa au hawafanyi kazi namna tunavyofanya kazi sisi. Sisi unajua hatuna tuseme bureaucracy, hatuna ile tuseme kwamba tuchukue muda mwingi sana kuchukua maamuzi. Tatizo linapokuwepo na mbele pesa kama zipo, maamuzi yanachukuliwa pale pale. Sasa taasisi zingine utakuta vikao haviishi, wakati mwingine mambo yanakuwa mengi sana kujaza mafomu na nini. Ndio maana utakuta kila taasisi inatofautiana kwenye hilo, na utakuta namna fulani ile umoja sasa inashindikana. Mimi ni mwenyekiti wa mtandao wa NGO zote za hapo Nyamagana na Mwanza pia, lakini pia ninavyoona kwamba nilitegemea sana leo wenzangu wote wangehudhuria hapo, kwa sababu jana tuliwaalika, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kuonekana. Watakuwa na changamoto zao, sikatai, lakini nafikiri vitu kama hivyo tukishirikiana tunaweza tukafanya makubwa sana.
Na mpaka kufika hapo hatuna la ziada, na nadhani mmeweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili ambalo limeongozwa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Naomba muendelee kutufuatilia na kufuatilia kazi zetu za Nitetee Foundation, bila kusahau kusubscribe na kulike na comment katika matukio yote ambayo tunakuwa tunawaletea mara kwa mara. Asanteni sana, Mungu awabariki.